Lengo la utafiti lilikuwa kukusanya taarifa muhimu zinazohusu kaya, matumizi ya vyakula vilivyoongezwa virutubishi, yaani mafuta ya kula, unga wa ngano, unga wa mahindi na chumvi, uelewa wa nembo ya virutubishi, lishe kwa wanawake wenye umri wa miaka 15 hadi 49 na umiliki wa mali. Pia utafiti ulikusanya sampuli za vyakula tajwa kwa ajili ya kupima viwango vya virutubishi katika maabara. Utafiti uliandaliwa kuwakilisha nchi nzima ambapo sampuli ya kaya 1041 zilihojiwa kitaifa, sawa na asilimia 99.1. Baadhi ya takwimu zilizokusanywa zilihusu muundo wa kaya, hali ya mali ya kaya, kiwango cha elimu kilichofikiwa, vifo vya karibuni vya watoto wachanga na watoto wengine, uhakika wa chakula na ufikiwaji na ulaji wa vyakula vilivyoongezwa virutubishi. Taarifa za utafiti huu zitawezesha wadau husika kujipanga vyema wakati ambapo Tanzania, kama zilivyo nchi nyingi duniani, inaanza kutekeleza malengo ya maendeleo endelevu ya mwaka 2030, yaani Sustainable Development Goals. Kitaifa, utafiti umeonyesha kwamba asilimia ya kaya zilizotumia vyakula vilivyoongezwa virutubishi kwa kiwango kinachokubalika ni kama ifuatavyo: asilimia 16.3 mafuta ya kula, asilimia 18.9 unga wa ngano, asilimia 3.3 unga wa mahindi na asilimia 43.2 upande wa chumvi.